Majina yangu naitwa Thomas Simon, ni diwani wa kata ya Lunguya. Ndani ya Nyamishiga ni kijiji ambacho kipo ndani ya kata yangu, kata ya Lunguya. Lakini kijiji hiki kimekuwa na neema ya kuibukiwa migodi. Migodi inaibuka. Migodi inapoibuka, vijana wengi wanapata ajira, lakini wanapata faida nyingi sana, hasa wamiliki wa mashamba wanainuka kiuchumi. Umeona? Kwa hiyo faida nyingi ambazo zinapatikana kwenye kata hii hasa ni kupata ajira kwa vijana, tunapunguza uzurulaji. Kwanza, si kata hii haina migodi miwili. Kata hii ina neema ya kupata migodi mingi. Kata hii ina vijiji vitano, lakini ndani ya vijiji vitano ni kijiji kimoja tu ndo hakina mgodi. Ukianzia Madaho pale kuna mgodi, ukija Nyamishiga mgodi, Kalole kuna mgodi, ukienda Kabanda pale pia kuna mgodi. Tunashukuru Mungu sana. Ni kata ambayo ina neema, ardhi yake imezungukwa na madini. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri wa Madini Anthony Mavunde kwa kuweza kutupa ridhaa ya kuendelea kubaki hapa, maana ni eneo la mwekezaji, lakini kwa hekima na serikali yetu watu wanaendelea kuenemeka mpaka sasa, wanafaidika. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kuna mama ntilie sasa hivi wanapika chakula, wanawauzia wachimbaji, wanapata fedha. Na kipindi hiki cha ada watu wanajikomboa sana, wanauza mawe, kina mama wanaokota mawe, wanauza, wanasaga, wanapata, wanalipa kodi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na subira. Alitambua kwamba walioko huku ni wananchi wake, walimpa kura nyingi, na tunaendelea kusema tutampa ushirikiano kuhakikisha taifa letu tunalijenga na linakuwa na amani.
Kwa jina naitwa Charles James, ni mkazi wa kata ya Lunguya, kijiji cha Nyamishiga. Kwanza mimi nashukuru kwa mama yetu Samia, sababu amenipa uhuru mpaka leo shamba langu limepata changamoto ya kupata mali. Nilikuwa sina uwezo wa kusomesha watoto, lakini mpaka leo hapa nilipo watoto wanaenda shule. Yaani hata wachimbaji wangu wadogo wadogo hapa najisikia raha, kila mtu anapata riziki lake. Hata watoto walikuwa wazururaji tu, lakini kwa sasa hivi nashukuru wanapata chochote, hata shuleni wanaenda, tofauti na miaka ya nyuma.
Saguda Bahame ni chifu wa mgodi huu Nyamishiga Gold Mine. Nafikiri swala la usalama hapa mgodini mwangu hapa, usalama upo tena salimini sana. Sina taarifa mbaya kwa siku ya leo na siku za nyuma sina taarifa mbaya na huu mgodi, kwa maana usalama ni wa kutosha. Hali iliyopo mpaka sasa hivi hapa madualani, hali ni nzuri, ni sio mbaya, hali tunayo nzuri. Hatuna madhara ya maji. Mitaro tulikuwa na mitaro midogo midogo, ila sasa hivi kwa vile tume ya madini imehitajika mitaro mikubwa ya kumwaga maji na itengenezwe kwa umakini, na tunaendelea kuitengeneza kama ulivyoona. Kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunatumia mitaro midogo midogo kulingana na changamoto ya mvua ilikuwa ni wastani. Kwa sasa tunapoendelea tunakoelekea ni masika. Ndio maana unaona tuna hiyo habari. Tunamhakikishia Mheshimiwa Dr. Samia tuko imara kwa usimamizi wa migodi hii. Sawa, Nyamishiga Gold Mine tuko imara. Hatutaweza kumwangusha wala. Na ofisa wa madini nani pia tunampa tu, tunamuunga mkono sana kusimamia sekta yake.
Miezi miwili iliyopita tumefuta leseni kubwa za utafiti 74 zenye ukubwa wa eneo sawasawa na ekari 700,000, ambayo ni sawasawa na kuchukua manispaa za Moshi 11 uziunganishe. Zilikuwa zinamilikiwa na watu 74, tumezifuta na nazirudisha kwa wachimbaji wadogo. Haya ndio maelekezo ambayo ameyatoa Daktari Samia.